Haleluya!
Amen.
Basi kwa neema ya Mungu leo tunaendelea tena na kipindi chetu hiki cha somo linaitwa Homiletics. Na kwa kipindi kilichopita tulikuwa tukijifunza kwa habari ya sehemu kuu za mahubiri. Sehemu kuu za mahubiri tuliziona, zipo sehemu kadha wa kadha, na tuliona katika sehemu kuu za mahubiri kuna kichwa cha somo ambacho tulijifunza kwa kina, lakini pia tukajifunza katika sehemu kuu za mahubiri kuna utangulizi ambao pia tulijifunza kwa kina, na katika utangulizi hapo tukaona kuna mambo mengi ambayo tulijifunza kuhusiana na utangulizi. Utangulizi unahusu nini na kipi cha kufanya na kipi cha kutokufanya wakati wa kipengele cha utangulizi. Lakini pia tukaona kuna kitu kinaitwa kiini, kiini ambacho ni ule ujumbe wenyewe sasa wa mahubiri mazima ambayo unaokuwa unayahubiri, yanakuwa yamebeba vitu gani na ujumbe mzima unakuwa hapo, na kwa muda mwingi ndio utatembelea hapo. Lakini pia tukaona kuna kipengele ambacho ni hitimisho. Hitimisho pale unapoenda kuhitimisha, unatakiwa kuhitimishaje katika kuhubiri kwako. Lakini pia kipengele kingine ni mwaliko. Mwaliko kwa maana ya kwamba pale unapokuwa umehubiri, umemaliza kuhubiri, kunakuwa na mwaliko pale mwisho, inategemeana na mahali unapohubiri, lakini mwisho wa siku pale mwisho kunakuwa na mwaliko, aidha watu kuokoka au pengine kwa mahubiri ambayo umehubiri mwishoni kule kunatakiwa kufanyika maombezi. Kwa hiyo utafanya jambo hilo katika mwaliko. Sasa huko tulipita ni kujifunza kwa undani na kwa kina kabisa kuhusiana na hizo habari, lakini pia tukajifunza kipengele kidogo cha masomo na mada, kwamba yale masomo na mada yamegawanyika katika makundi kadha wa kadha, na tukaona kuna makundi takriban manne. Na kundi la kwanza tukaona kuna kuhusu watu na vitu katika mahubiri ambayo tunajifunza kutoka kwenye Biblia. Tunahubiri au kuna habari ambazo zinahusu watu na vitu. Lakini pia tukaona kuna maeneo na matukio, maeneo mbalimbali ambayo tunajifunza na kuona, lakini pia kama yamepatana na matukio kadha wa kadha. Lakini pia kuna michakato na mawazo, michakato na mawazo pia tuliangalia na tukaiona kiundani vizuri. Lakini pia tukaona kuna tatizo na mipango. Tatizo na mipango pia tulijifunza kwa kina vizuri kabisa. Sasa leo tunaenda kuingia kipengele kingine, na katika kipengele hiki sasa ndicho kinachotupelekea kwenye kuingia kwenye practical, kuingia kwenye utendaji wa vitendo kwa habari ya kuhubiri. Kwa hiyo nafikiri kuanzia kipindi kinachokuja tunaanza kuingia kwenye practical sasa yenyewe, kwa maana ya kuanza kuhubiri. Sasa kwa leo tupitie hapa katika vipengele kama vipengele viwili ambavyo vitakavyotuwezesha tunapoingia kwenye practical tufanye katika ufanisi ambao ni mzuri unavyotakiwa. Sasa cha kwanza ni mpangilio wakati wa kuhubiri. Mpangilio wakati wa kuhubiri. Ukiwa unahubiri, kuna mpangilio wa matukio au mambo ambayo unatakiwa kuendana nayo, na ni kutokea jambo moja kwenda jambo lingine, kwenda jambo linalofuatia, kwenda jambo linalofuatia, hivyo hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Sasa na katika mpangilio wa mambo ya kufanya wakati wa kuhubiri, kuna mambo kadha wa kadha. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo mhubiri anatakiwa kuyafanya. Na jambo la kwanza ni kujitambulisha. Kujitambulisha. Sasa katika kujitambulisha inategemeana na mahali ambapo unapohubiri. Sasa kwa mfano ni mkutano wa nje, watu wengi mmewaalika kutoka sehemu mbalimbali, wengi hawakufahamu, wanakufahamu pengine ni wa mahali unapoabudu kwa sababu umekuwa nao siku zote. Sasa kwa mazingira kama hayo, hatua ya kwanza kinachotakiwa ni kujitambulisha. Na pengine labda ni kanisani hapa, inaweza isiwe na umuhimu wa kujitambulisha kwa sababu wanakufahamu siku zote, mpo nao Jumatano, Jumatatu, Juma ngapi, mko pamoja hapa, wanakufahamu jina, unaitwa nani, unaishi wapi, mpaka watoto wako akina nani, na kila kitu, mpaka nguo zako unazovaaga, wanasema hii leo amerudia, alivaa wiki ile tena. Kwa hiyo hapa kuna haja ya kujitambulisha tena, ndio? Kama mtu anajua mpaka mtoko wako ukoje, ile sikonko unaovaaga unatisha sana. Kwa hiyo hakuna haja ya kujitambulisha kwa mazingira kama hayo. Otherwise, labda kama umeitwa mahali ambapo ni ugenini au ni mkutano wa nje ambapo mmeita watu wengi ambao hawakufahamu au hamfahamiani. Sasa basi, katika kujitambulisha hapa kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa kuvizingatia wakati wa kujitambulisha. Sasa katika kujitambulisha pia kunatakiwa kuwa na umakini kidogo. Kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuvisema katika kujitambulisha. Na kitu cha kwanza cha kusema ni jina. Wewe ni nani? Na katika wewe ni nani, pia utasema umeoa au umeolewa. Umeoa au kuolewa. Na pengine kama umefuatana na mwenzio, ni vyema na yeye ukamtambulisha wakati huo. Sawa? Ehe. Kama bwana, mimi ninaitwa Kasere, nimetokea kanisa la Jesus Cares Church na nimeambatana na mke wangu kipenzi Regina. Ninaomba awasalimie kanisa. Inategemea na nafasi, pengine ambao wakati wa hapakuwa na nafasi ya kujitambulisha au namna gani, lakini kama tayari ameshatambulishwa, pengine wakati kwa mfano kama ratiba ambazo tunazokuwa nazo hapa wakati wa matangazo pale tunatoa nafasi kwa ajili ya wageni. Kwa kama ameshatambulishwa huko, basi hakuna haja tena ya kumtambulisha. Kwa hiyo kwa sababu kwamba mimi nimeoa au sijaoa, labda nina watoto kadhaa na vitu vingine vichache kama hivyo. Haya, lakini katika hapa pia ni vyema ukasema title. Title. Nikisema title, sijui nikasemaje kwa Kiswahili. Na tunachozungumzia hapo kwenye title kwamba yamkini wewe labda ni mchungaji, na inategemeana na kutoka dhehebu na dhehebu kunakuwa na ngazi tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna makanisa yana mwinjilisti, kuna mchungaji, kuna mtume. Japo kwenye mtume sasa hapa tena imeshaingia na makorokoro mengine lakini nafasi ya utume bado haijapotea, japo imeshaingiliwa na vibaka wengineo, lakini bado pengine wewe ni mtume, sawa, sema kwamba mimi ni mtume, mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwalimu, mtume, mimi ni mwalimu, mwalimu wa neno la Mungu, mimi ni nabii, mimi nabii, hivyo. Lakini pia unaweza ukawa wewe unaweza ukawa ni nabii, sawa, unaweza ukawa ni mtume, sawa, lakini pia kuna askofu, Pengine mimi unayehubiri wewe ni askofu, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vyema ukajiintroduce, mimi ni mama mchungaji. Mama mchungaji. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vyema ukaviweka kwenye utambulizi wako hapo. Sasa nataka niseme hapa, unaweza pia kuna vitu vya kusoma saikolojia na mazingira mahali ambapo ulipo. Sasa inaweza ikawa ni mahali ambapo taswira ya utume imechafuka vibaya, taswira ya nabii imechafuka vibaya, au fundisho la mahali unapohubiri. Kwa mfano, wewe umetoka JCC, umealikwa kanisa fulani, na katika hilo kanisa hawaamini kwa habari ya nabii, hawaamini kwa habari ya mtume. Lakini wewe katika fundisho mahali ulipofundishwa umeelekeza kuna mitume na kuna manabii mpaka leo hii wanafanya kazi. Kwa hiyo kama mahali unapohubiri hawakubaliani na hivi vitu kwa habari ya nabii na habari ya mtume, kwa leo hii tafadhali, wewe kama ni nabii, wewe kama ni mtume, tumia title. Tumia nini?
Mtumishi.
Mtumishi. Na kama pengine kuna wengine hawapendi yaani kuna ile kwa mfano labda ni askofu, sawa? Kuna ile kwa mfano labda ni askofu, lakini askofu mwingine hapendi kujionyesha kama ni askofu au kujisema sema ni askofu.
Mm.
Kwa hiyo hata kama una title fulani, kama hauko willing, kama haujisikii vyema kuitamka kama sehemu ya introduction yako, sema tu hii, mimi ni mtumishi. Mimi ni mtumishi. Basi. Sasa kwa mfano ukienda mahali kuhudumu na umetumia mtume au nabii, na katika wale watu mafundisho ambayo wameyashika na kuyaishi hawaamini kwa habari ya mtume na nabii, na umetumia kwenye utambulisho wako, tayari hawa watu wameshakukataa kwamba kumbe tumeingiliwa hapa, tumeingiliwa na kibaka mwingine tena, huyo aliyemleta ni nani huyo? Kwa hiyo chochote kitakachokihubiri hawatakipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo pia ni kwa makini. Kwa hiyo kama ukiona pengine hauelewelewi hawa watu wamesimamia upande gani, tumia tu hii hapo, mimi ni mtumishi. Kama ni mchungaji, hii title haina shida, mwinjilisti haina shida, askofu haina shida, mwalimu haina shida, isipokuwa hizi mbili, nabii na mtume, ndio zina mikanganyo mingi sana. Kwa hiyo kama ukiona hapa hapajakaa sawa, wewe tumia tu mimi ni mtumishi fulani bin fulani. Lakini pia katika utambulisho wako, mbali na title, useme wewe umetokea wapi. Umetokea wapi kwa maana ya mahali unapoabudu. Mahali unapoabudu. Wewe umetokea JCC, Jesus Cares Church. Wewe umetokea Roman Catholic. Wewe umetokea KKKT. Wewe umetokea Anglican. Wewe umetokea TAG. Wewe umetokea FPCT. Sawa? Watu wajue kwamba wewe umetokea wapi. Sio tu kwamba umetokea hewani unakuja kutulisha vitu umevitoa wapi. Tujue. Sawa? Ili kusudi kesho na kesho kutwa tunajua hawa watu wa uelekeo huu wana mapokeo ya namna gani. Kesho na kesho kutwa wewe pia ikushawishi au ikuogopeshe kwenda, ikukute kwenda au ikuogopeshe kwenda kule.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Japo unaweza kukuta mtu akabeba sura fulani ambayo sio sura halisi ya mahali alipo, sawa. Lakini kwa sehemu kubwa unakuta yule mtu kile anachokitoa ni kile ambacho amefundishwa na amekimeza. Kwa amefundishwa wapi? Mahali ambapo anapoabudu. Japo pia kuna ambao wanakuwa na ya kwao tofauti na yale ambayo wanafundishwa mahali husika. Haya, kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi katika utambulisho kuweza kujibainisha kwamba wewe unaitwa nani, title yako ni nini, mahali unapoabudu ni wapi, au pengine labda ni huduma. Kwa mfano ni dhehebu la JCC, lakini pia kunaweza kuwa na huduma ambayo yamkini inaundwa na makanisa kadhaa na mkawa na huduma fulani ambayo mkawa mnafanya pengine labda mikutano au ushuhudiaji au kitu fulani ambacho sasa inakuwa kinakuwa na title au jina ambalo limebeba katika kile kitu ambacho mnachokifanya. Haya, kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la kufanya, kujitambulisha. Lakini hatua ya pili ya kufanya ni kuomba. Hatua ya pili kufanya nini? Hatua ya pili ni kuomba. Hatua ya pili unaomba kwa ajili ya neno. Kuomba kwa ajili ya neno. Kuomba kwa ajili ya neno. Na hata kama kuna ambaye ametangulia pengine ameshaomba, ni vyema pia na wewe ukaomba hata kwa maombi mafupi madogo ambayo sio marefu sana. Kama kuna ambaye tayari pengine kiongozi wa ibada au mtu ambaye amesimama kukukaribisha, kama ameomba ni vyema, lakini pia na wewe omba hata kama ni kwa uchache. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kuzingatia. Lakini pia kwenye hapo kujitambulisha, epuka maneno ambayo yanaweza yakawafanya watu kukuona unajisifia. Umeelewana? Ehe. Kwenye utambulisho hapa, yaani epuka vitu vya kujisifia sana. Katika pale huyu jamaa naye mbona ameenda sana. Sasa anasimama pale kwenye utambulisho, anaambia ana suti kadhaa. Suti moja alinunua Marekani, suti moja alinunua Japani. Atoka kwenye habari za suti, anakwambia habari ya magari, anamiliki BMW, anamiliki Range, anamiliki nini? Yeye ana mke mzuri, dunia nzima hakuna. Yaani hapa wote waliokaa hapa hakuna mwanamke mzuri kama mke wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikatoa watu kwenye mudi kwenye kukusikiliza. Kwa hiyo pia kwenye kujitambulisha hapo pia kuwe na kiasi. Usijitambulishe sana na wala usitoe details zako nyingi. Si bwana, nina elimu, mimi ni profesa fulani, nina degree kadhaa, imeenda imerudi. Wewe jitambulishe kwa mambo machache ambayo watu waweze kufahamu kwa udogo huo. Haya. Kwa hiyo jambo la pili ni hilo, omba kwa ajili ya neno. Alafu jambo la tatu, sema kichwa cha somo. Sema kichwa cha nini? Kichwa cha somo. Ili kusudi mtu aanze kuwa tayari kwenye ufahamu wake, kujua kwamba sasa tunapoenda tunaelekea kujifunza somo linahusu kitu gani. Na wale wanaoandika sasa waanze kuandika. Kusema kichwa cha somo. Sasa ukishasoma kichwa cha somo ndio.
Ndio unaanza kutiririka sasa na ule mpangilio ambao tumejifunza huko nyuma. Kwa hiyo unapotoka kwenye kichwa cha somo unaingia kwenye nini? Kwenye utangulizi. Unaona eh? Kwa sasa hapa tupo kwenye utendaji. Umeshajitambulisha, umeshaomba kwa ajili ya neno, umesema kichwa cha somo. Sasa unaanza kuingia kwenye utangulizi. Na utangulizi unafanya nini? Unafanya kile ambacho tulichojifunza kwamba kinatakiwa kufanyika hapa kwenye huo utangulizi. Baada ya utangulizi ndio unaingia kwenye nini? Kwenye kiini. Sawa? Ambao kwa mtiririko huu sasa inakuwa ni pointi ya tano. Haya, kwenye kiini unafanya nini? Unafanya kile ambacho tumejifunza kinafanyika kwenye kipengele cha kiini. Haya, hiyo ni pointi ya ngapi? Pointi ya sita. No, pointi ya tano. Pointi ya sita ni hitimisho. Kwenye hitimisho unafanya nini? Unafanya vile ambavyo tumejifunza kinafanyika kwenye hitimisho. Haya, pointi ya saba ni nini? Mchungaji nini? Nisema hiyo hiyo. Mwaliko. Mwaliko. Kwa sasa kwenye mwaliko hapa, kama ni maombezi, kama ni watu kuokoka, kama ni jambo gani hapa sasa. Kama ni ujazo wa Roho Mtakatifu, watu wajazwe Roho Mtakatifu. Na vitu vingine kadha wa kadha hapa. Kama ni kutoesha, haya, kutoesha sasa kunaingia hapa. Sawa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa kufuatwa katika mpangilio wakati wa kuhubiri. Vipengele hivi ndivyo vinavyotakiwa kufanyika. Sasa kwa mfano, pengine linaweza ikawa ni somo ambalo linaendelea. Yawezekana huyu mtu ambaye anaandaa hili somo kwenye mwaliko bado hajafika. Tuko pamoja? Ehe. Kwa mfano labda ni Jumapili amehubiri somo fulani ambalo lina mwendelezo, bado linakuja kuhitimika huko mbele. Kwa hiyo anaweza kwenye mwaliko hapa akaweka koma, akaja kufanya mwaliko kule mwishoni, anakwenda kumalizia lile somo. Au anaweza akafanya mwaliko mdogo kwenye hicho kipindi ambacho amehubiri, lakini mwaliko mkubwa ukawa kule mwisho, anakwenda kuhitimisha lile somo. Kwa hiyo huu mpangilio ni muhimu sana kufuata. Leo hii tunahubiriana huku ndani, lakini kesho na kesho kutwa utaenda kuhubiria watu wengine huko nje, mkoa mwingine, taifa jingine. Kwa hiyo ili kusudi ufanye katika ustadi unaotakiwa, mpangilio huu ni muhimu kufuatwa. Na kuanzia wiki inayokuja sasa, tunapokuja kusimama hapo kuanza kuhubiri, tunatakiwa tufuate huu mtiririko. Sawa? Kwa wiki ijayo hapa watu wanakuja kuhubiri, watu wanakuja kuhubiri. Watu wanakuja kuhubiri. Wala mjipange, pange, pange. Sasa huo ndio mpangilio ambao unaotakiwa. Sasa tuangalie mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia.
Mambo ya kuzingatia wakati wa kuhubiri. Mambo ya kuzingatia wakati wa kuhubiri. Mambo ya kuzingatia wakati unahubiri. Mambo ya kuzingatia wakati wa kuhubiri. Na wakati wote, mahali popote unapohubiri, usisahau hili. Unamhubiria ni nani? Mtu. Sawa? Na huyu mtu amegawanyika katika vitu hivi vitatu.
Vitatu.
Kitu cha kwanza, kitu cha pili, kitu cha tatu. Sasa huyu mtu ukipuuza kimojawapo kwenye hiki, ule ujumbe wako au kile ambacho unakifanya hakitaleta matokeo yanayotakikana. Na wewe usijifanye wa kiroho sana wakati unahubiria watu ambao wana macho wanaangalia. Macho sio roho, si ndio? Macho yako kwenye mwili. Na hawa watu wana nafsi. Kwenye nafsi huko kuna hisia. Ndio maana watu utakuta wanacheka, watu watalia, watu watafanya nini. Hizo hisia zote zinatokea wapi? Kwenye nafsi. Lakini unayemlenga hasa ni huyu roho, aweze kuponywa, aweze kujengeka, aweze kutengenezeka. Lakini kama utapuuzia hivi vitu vingine, huyu roho pia utamkosa. Sasa ndipo hapo sasa kuna vitu vya msingi vya kuzingatia pale ambapo unapohubiri. Kitu cha kwanza ni uwe katika muonekano nadhifu. Muonekano nadhifu. Muonekano nadhifu. Sasa imagine umepata mwaliko kwenda ukweni. Sawa? Kwenda wapi? Kwenda ukweni. Kuna namna ambavyo utaenda, hautaenda tu kwa jinsi ambavyo unavyojisikia kwenda, si ndio? Na hata kama utaenda kwa jinsi ulivyo, lazima utajikagua kwamba kweli hivi nilivyo ninastahili kwenda ukweni. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kama ambavyo unavyoenda kupeleka ujumbe kwa watu, lazima kuizingatia swala la unadhifu katika muonekano. Sasa kwa mfano mimi si mnaniona hivi, si ndio? Nimetupia hivi, eh? Si nimetupia au? Hapana. Sasa kwa mfano, kwa muonekano huu, sawa?
Umejistiri
Nikitokea hivi siku ya Jumapili, kuna watu tawakwaza. Uongo kweli?
kweli.
Kuna watu tawakwaza. Mchungaji leo utokeaje hivi leo? Vipi leo? Hao wamesahau yuko wapi? Nafikiri kwenye mayai kule hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo pia ni swala la kuzingatia, uwe katika muonekano nadhifu, japo inaweza siwe pamba ile ya mtoko sana, lakini angalau zile pamba zako zile unazoziaminiaga zile, unajua kila mtu ana zile anazoziaminiaga ile. Yaani hizo ambazo unaziaminiaga kwenye mitoko mitoko fulani ya heshima heshima huwa inahusika. Kwa hiyo hizo, na ndio maana hata majumbani mwetu watoto wana nguo za kushindia, si ndio?
Mhm.
Lakini pia wana nguo za kutokea.
Mm.
Wakati mimi niko mdogo nilikuwa na nguo za kushindia, nilikuwa na nguo za kanisani, nilikuwa na nguo za sikukuu. Sasa Kwa bahati mbaya kuna sikukuu kwa mwaka, kuna Pasaka, kuna Krismasi, kuna Bolabo. Unajua Bolabo? Haujui Bolabo? Sasa utakuta kwa mwaka kuna sikukuu kama tatu nne. Sasa nguo unaivaa mara tatu mara nne, unakuja kushangaa nguo imeshakuruka bado mpya, kwa sababu unavaa kwa matukio.
Kwa matukio.
Kwa hiyo pia ni swala la kuzingatia sana kwenye muonekano nadhifu. Ukijua kabisa kwamba mimi Jumapili leo nimepangwa kuhubiri, yaani uandae na nguo zako za kupandia madhabahuni. Unaweza kuwa na nguo zile za kuingilia tu kanisani, lakini pia una nguo za kupandia madhabahuni kwenye kuhubiri. Sawa? Kuna mama mmoja mimi namfahamu sana. Kuna mama mmoja mimi namfahamu sana kwenye hizo. Siku akiwa zamu utamuona ana vitupio fulani hivi. Vitupio fulani hivi. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu kwamba akiwa kwenye zamu ya kusimama madhabahuni kuna namna muonekano unatakiwa uzingatiwe. Sasa usikurupuke tu kwa jinsi ulivyokurupuka mbele za watu umepanga kuhubiri, alafu na wewe unakurupuka tu hivyo hivyo. Kuna watu wengine hawatasikiliza unachosema na badala yake wataanza kujaji tu kama umetupia dera, kama umevaa kitu gani, wataanza kujaji vitu ambavyo haviwasaidii. Lakini pia kwa sababu wana macho yaliyo kwenye mwili, umeshapoteza na yule roho unamlenga unakuwa hujamfikia. Lakini pia unapokuwa nadhifu, kuna credit huwa zinaongezeka na hata mtu kukusikiliza. Na ndio maana kuna watu ambao ni wazaniaji kwenye mashughuli, masherehe, maharusi haya. Unakuta mtu hana kadi, hana mwaliko, lakini kinachomuingiza mle ni mtupio aliyotupia. Amepiga suti moja matata sana, akifika pale getini, ikitokea bahati mbaya ameombwa kadi, anaweza akafanya tu hivi, akaangalia kwenye koti, bwana nimesahau kwenye gari. Basi, bosi, ingia bosi. Kumbe gari hajaja na gari.
Kumbe msamiaji.
Unaita kujambia bila watu. Lakini kilichobeba ni nini? Ni ule unadhifu katika muonekano.
Mm.
Kwa hiyo na unaweza kuwa na kadi mkononi, lakini wakiangalia tu muonekano, kwani hii kadi wewe umeipora mahali. Hii kadi umeipora. Sio yako.
Mm.
Kwa sababu ya nini? Ya muonekano. Kwa hiyo hata unapopeleka ujumbe kwa watu, kule kuonekana kwako kuna credit za watu kupokea kwa uzito kile ambacho umekileta hata kabla hujakisema. Na huo muonekano ukiwa mbaya, watakikataa ulichokileta hata kabla hujakisema. Sasa unaona hapo, kwa kutupia vizuri, yaani neno la Mungu litaingia kabla hata hujalisema. Lakini ukitoka ulipotokea ambapo sivyo, kuna watu tayari watakikataa neno kabla hata hujasema chochote. Kwa hiyo kwenye muonekano nadhifu ni swala ambalo linatakiwa kuzingatiwa. Lakini pia hapo hapo kwenye muonekano, epuka kuvaa mavazi yenye maandishi na mapicha picha. Yenye manini? Maandishi plus mapicha picha. Na ndio maana wachungaji wengi especially wa kijijini wao wana dress code fulani hivi. Nikisema dress code sio nielewa.
Mm.
Yaani wana mavazi fulani ambayo ukimwona ndio huyo mchungaji huyo, huyo mwinjilisti huyo, huyo huyo.
Mm.
Kwa nini wana mavazi fulani hivi? Especially ya vitenge. Malizia basi ya vitenge. Vitenge.
Mashati ya kung'aa.
Wanatupiaga mavazi fulani ya vitenge na vitu vizuri vizuri kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa epuka kuvaa mavazi yenye maandishi. Epuka kuvaa yenye maandishi, kwa sababu kwenye hayo maandishi yanaweza yakawa na tafasiri tofauti kwa watu ambao unawahubiria, au yanaweza kawa na mapicha picha ambayo yakawa na tafasiri mbaya au tofauti kwa watu unaowahubiria, au watu wengine wakaanza kuconcentrate kwenye kutafasiri picha na maneno ambayo yapo kwenye nguo yako, na baada yake wakashindwa kufocus kwenye kile ambacho unachokizungumza. Haleluya. Sasa kwa mfano kule chuoni kuna kijana mmoja, siku moja alikuja amevaa t-shirt. Ile t-shirt imebeba tangazo la kampuni fulani, ni bajaji, kitu kama kitu cha moto, kama bajaji, bodaboda, lakini kuna maneno yameandikwa, mpenzi wangu wa utotoni.
Bajaji. Toyo.
Kitoyo?
Kitu kama hicho.
Ehe.
Pikipiki fulani hivi.
Ehe.
Pikipiki toyo.
Mpenzi wangu wa utotoni. Sasa imagine wewe umeingia madhabahuni na t-shirt lako au nguo, hata kama ni shirt au nini, lakini imeandikwa mpenzi wangu wa utotoni. Kwa hiyo watu wakaanza kujaji, huyu mpenzi wako wa utotoni. Lakini kumbe walioandika hiyo t-shirt au hiyo nguo, lengo lao walikuwa wanatangaza bidhaa fulani ambayo wameweka kwenye ile nguo. Lakini kwa watu wakisoma wanakuwa tafasiri tofauti kabisa, tofauti kabisa. Habari ya mpenzi wangu wa utotoni tena, jambo naweza kumkumbusha na yeye hiyo wa kwake wa utotoni. Yaani umemvuruga, umemtoa kabisa pale, umemweza kumkumbusha tena yeye ya utotoni kwenye kombolela na mambo mengine. Unamkumbusha kwenye habari ya michezo ya ubaba baba na umama mama. Sasa wakati wamesimama kuhubiri na tayari umeshamvuruga na kumpoteza.
Mm.
Kwa nini? Umechukulia kwa kitu kidogo tu, maandishi tu.
Mm.
Lakini pia unakuta labda ni nguo ambayo imebeba nembo ya chama fulani. Kwa mfano labda wewe ni mwana CCM, lakini ndani ya watu unaowahubiria kuna wana Chadema, kuna wana nini nini, mavyama vyote ACT na vitu vingine, vyama vyote.
ACT.
Kwa hiyo kuna wale walogo wa chama ambao wamekunywa damu ya chama kingine tofauti na cha kwako. Ukitokea pale na nembo ya chama hicho, tayari mtu anaweza akanyanyuka hapa akaondoka kabisa. Hana hata uvumilivu wa kukaa kukusikiliza. Yaani umeshamkera, umemkwaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pia ni swala la kuepuka. Lakini pia hata kama wewe ni kiongozi pengine wa chama fulani, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, usiingize habari za uchama kwenye mahubiri yako, kwa sababu kuna watu tayari wakishajua kwamba wewe una mlengo fulani, chochote utakachosema hata kama ni kizuri hawatakipokea tena. Haya, unajua kuna wanachama ambao chochote kile kikisemwa na mtu wa chama kingine akikubali, ila hicho hicho akisema mtu wa chama chake anakipokea. Sasa na wewe ukija umejitambulisha wa chama kingine, chochote utakachosema hata kikubali. Umeelewa?
Mm.
Kwa ni kitu ambacho ni cha kuzingatia. Aha. Hii jambo la pili ambalo nimesema ni nini?
Epuka kuvaa nguo zenye maandishi na picha. Mambo ya kuzingatia.
Au hiyo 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 hiyo.
Kuvaa nguo zenye maandishi na picha picha.
Nguo zenye maandishi na picha picha.
Picha.
Kwa hiyo kama unazivaa wewe zivae tu, kama hauko zamu kuhubiri au na mitoko zako za hapa na pale fresh. Kama ni kada ya chama fulani wewe tupia tu fresh. Lakini ikija mahali pa kupanda kuhubiri, hizo weka Kando. Haya. Na labda kama ni kesi hiyo nguo ina picha au nembo ya, kwa mfano labda JCC, kuna zile t-shirt za JCC zina nembo ya JCC, zile fresh kabisa tena kwa burudani.
Mm.
Hizo ukizitupia ndio inakuwa mudi, kwa sababu inawakilisha kile ambacho ni mahali au kitu ambacho unatumika nacho.
Mm.
Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo kama ni nembo au maandishi yawe ya kimungu, hata kama ni maneno, lakini maneno ya kimungu pengine ni nukuu ya maneno fulani kwenye Biblia, sawa. Tunaelewana? Kama ni maneno ambayo yamenukuliwa kwenye Biblia au ni maneno ya kumtukuza Mungu au ni picha fulani ambayo ina utukufu wa Mungu hapo, vizuri. Hiyo haina shida. Ila tu isiwe ya nje na masuala ya kimungu. Si ndio? Haya. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Epuka kuweka mikono mifukoni. Kuweka mikono wapi? Mikono mifukoni. Manake na Yesu tunaweka mikono mifukoni. Au hamna mifuko?
Nayo.
Sasa swala la kuweka mikono mifukoni kwa baadhi ya watu zina tafasiri. Na tafasiri inaweza ikawa sio nzuri. Inaweza ikaonekana ni mtu ambaye wewe unajisikia. Wewe ni mtu ambaye unajiona. Wewe ni mtu ambaye unajidai. Wewe ni mtu ambaye unadharau. Na ndio maana hata unapoongea na mtu ameweka mikono mifukoni hivi, kuna tafasiri tofauti, si ndio? Na ndio maana unaweza ukaenda mahali ukawa unaongea hivi, unaambia wewe toa mikono mfukoni. Au umeenda polisi, unaenda unaongea na afande, unaweka mikono hivi. Unaambia kaa chini. Na kalisha chini kwanza wakati tatizo lipo. Kwa hiyo pia ni swala la kuangalia au la kuepuka. Kuna watu wengine ambao ameshazoea, yani by nature. Anapoongea hivyo. Kwa hiyo kama umezoea hivyo, jitahidi kuepuka. Inaweza ukafika mahali pengine ambapo ukatafasirika vibaya, lakini unachokihubiri kikashindwa kutengeneza matokeo yale ambayo unakusudia. Haya, jambo la nne la kuzingatia wakati wa kuhubiri. Jambo la nne la kuzingatia wakati wa kuhubiri ni kutorudia rudia maneno. Kutorudia rudia nini? Kutorudia rudia maneno. Kutorudia rudia nini?
Maneno.
Maneno. Na kuna maneno ambayo huwa tunayatumia, kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona mwitikii jamani? Sasa ukikuta mhubiri, kuna wahubiri wengine labda wanajisahau. Anaongea neno moja, Bwana Yesu asifiwe. Neno moja, Bwana Yesu asifiwe. Neno moja, haleluya. Neno moja, haleluya. Kwa hiyo unajikuta kila neno linafuatana na haleluya. Kila neno linafuatana na Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanzoni wataanza kukusupport. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa umewachosha. Mwanzoni ameitikia sasa maana kila saa wanataka waseme amen. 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 Sasa umechoka na Yesu anakuwa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani nimechoka, Bwana asifiwe. Ukasema sasa jamani au umechoka? Hapana. Amina. Ukiona Kwa hiyo ni kitu cha kuepuka kutorudia rudia sana maneno ya kujirudia rudia.
Mm.
Inaweza ikawa ni haleluya Bwana Yesu asifiwe, lakini au neno jingine ambalo likawa linajirudia rudia sana mpaka sasa linaboa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia pia. Lakini pia mhubiri uwe na nini, kitu kinaitwa nini au kitambaa. Sasa miili yetu inatofautiana. Miili yetu inafanya nini? Inatofautiana. Kuna watu kutoka jasho mtihani.
Mm. Nalitafuta.
Jasho la kutafuta. Lakini kuna watu wengine hali ya hewa tu ikibadilika kidogo, ndio jasho inatiririka. Sasa by the way, especially kujitambua mimi, swala la jasho wewe linakugusa tu. Unapopanda madhabahuni, panda na nini? Panda na leso. Iwe karibu, hata kama iko mfukoni, lakini iwepo around. Unaweza ukapanda kule na hali ya hewa ikachange, au pengine mwili ukasweti, ukaanza kutoka jasho. Sasa mhubiri unaweza kutafuta namna ya kufuta jasho, unapiga hizi. Unapiga hizi, mara jasho inaingia machoni. Sasa unaweza kupiga kama unakonyeza, kumbe inaswago. Jasho limeingia jichoni, wote ndio unakonyeza, kumbe ni uzembe wako, umepanda huko juu bila kuwa na kitambaa cha kuweza kufuta nini jasho.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo ni vya msingi kweli. Haya. Sasa jambo lingine, usitumie maneno yasiyo na staha. Maneno yasiyo na nini? Maneno yasiyo na staha. Usitumie maneno yasiyo na staha. Sasa na hili unaposema maneno yasiyo na staha, sometimes inaweza ikawa ni kama kacha au desturi ya jamii fulani. Kuna neno fulani kwao linaweza ikawa ni la kawaida, lakini kuna neno fulani hilo hilo ukienda mahali pengine ikawa ni neno ambalo sio la staha. Tunaelewana vizuri?
Mm.
Kwa hiyo ukiona kuna neno ambalo hauna uhakika nalo sana kwamba hawa watu watalielewaje, epuka kulitumia. Sawa? Kuna maneno mengi ambayo kwenye Biblia yameandikwa na yameelekezwa na yamefundishwa, lakini pia uwe makini mahali na namna ya kuyatumia. Sawa? Kwa mfano, neno kama mpumbavu, sawa? Neno kama mjinga, neno kama asiye na akili. Kwa hiyo Biblia yamo na yameelekezwa kabisa, lakini pia uwe makini jinsi kama kuna mahali pa kuyasema, yaseme kwa tahadhari kubwa, watu wasije wakajichukulia kana kwamba unawatukana, unawaambia wao. Kwa hiyo pia kuwa makini kutumia maneno hayo. Lakini pia kuna maneno ambayo yanaendana na rika. Yanaendana na nini? Yanaendana na rika. Kuna maneno ambayo ukiwa unazungumza au unahubiria rika la vijana yanaweza sema tashwishi. Sema tashwishi, unanielewa?
Mm.
Lakini ukiwa unahubiri kwa watu ambao ni rika tofauti, inaweza ikawa na ukakasi. Kwa Mfano kusema mshikaji, sawa, au kusema mambo vipi, sawa. Kwenda kwa Wasukuma kule kijijini, naambia wazee mambo vipi, jambo leo inachuja gete ama kwenda wenya. Kwa hiyo pia ni vitu vya kuangalia maneno ya kutumia kutegemeana na aidha desturi, kwa maana ya kacha mahali ambapo unapohubiri, lakini pia lika la wale watu ambao unawahubiria hiyo habari. Lakini pia kwenye hapo hapo nikiongeza kwenye muonekano huku, kwenye muonekano nadhifu pia, au tuiongeze hapa mavazi yenye staha. Mavazi yenye nini? Mavazi yenye staha. Mavazi yenye staha. Na tunapozungumza mavazi yenye staha, unatakiwa ujifunze sana kwenye habari ya mavazi. Unatakiwa ujifunze sana kwenye swala la nini? Kama wewe ni mhubiri, swala la mavazi unatakiwa ujifunze, na hasa kutokea mahali na mahali. Kuna mahali ambapo mtu wa kike ukionekana mbele ya hadhara umevaa nguo pasipokufunga kitenge au kanga juu, umeonekana umekosa heshima, umekosa adabu. Sasa imagine tu, chukulia mfano, kwa nini msibani watu waga wanavaa vile ambavyo wanavaa, especially wamama? Wamama wao mnavaaje mkienda msibani?
Kanga
Kanga inapigwa hapa, kanga inapigwa hapa. Uongo kweli?
na kitambaa.
Na kitambaa kichwani, si ndio?
Ndio.
Nani aliwaambia kwamba mwage mnavaga hivi? Simekuta hiyo kacha ipo hivyo.
Eh.
Lakini leo ukijitoa ufahamu, bwana, mimi natoka hivi hivi nilivyo. Kwa mama wenzako huko watakusema. Na mnapojibu sio bwana. Wanaweza sikuseme hapo hapo, lakini minong'ono itakayokuwepo huko watasema kweli. Lakini ndio huyo huyo mlikutana mtaani, ulipovaa mbona sio shida. Lakini kama ni msibani, kuna namna nyingine ambapo unakuonekana. Sasa kama ambavyo msibani unajua unatakiwa kuendaje, haina maana sasa madhabahuni uje umevaa kama unavyoendaga msibani. Sawa? Nachotaka nikufundisha hapa ni kwamba unatakiwa ujifunze na kuelewa mila na desturi na taratibu za mahali husika ulipo, na especially kama wewe ni mhubiri ambaye una move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye jamii tofauti tofauti. Kuna jamii zingine ambazo sio tu jamii, yani madhehebu haya ya Pentekoste, mwanamke kuingia kanisani lazima amefunga nini? Kitambaa kichwani. Kama umealikwa mahali kwenda kuhubiri, utaratibu wao ni kufunga kitambaa kichwani. Kifunge baba, sawa, kifunge ili kusudi sije kuwa kwazo kwa watu ambao unahubiria wasipokee kile ambacho umekibeba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kwenye mavazi hapo, lakini pia kuna mavazi ambayo, yaani nikisema mavazi yenye staha nafikiri inaeleweka, eh? Inaeleweka. Na hii hasa kwa wamama au jinsia ya kike ndio inakuwa na complication nyingi. Kwa wanaume sio kihivyo sana. Lakini pia kwa wanaume pia msivae denya. Nikisema denya mnazielewa? So, mnazielewa denya? Yaani nguo visuali ambavyo vimeshika mwili. Sawa? Kwa mfano kama akina John, sawa, wanakuwa visuali fulani vya kuchezea. Sasa vile vinguo kwa kuchezea inaweza isiwe issue sana, kwa sababu inatakiwa urushe vinguo, sio kufanya nini na nini hivyo. Lakini kama ndio unatakiwa kupanda madhabahuni, ukipanda na nguo kama ile, kuna watu watakukataa kabla hujasema chochote kile.
Na kuna zile nguo za kama mababa fulani hivi, kama wanataka kuvaa paa zile. Sasa zile kwenye kuchezea tena zinaonekana vizuri, yani nakshi. Lakini ukipanda nazo kwenye kuhubiri tena inagoma. Kwa hiyo kama wewe ni mchezaji, uwe na nguo za kuchezea na uwe na nguo za kupanda kuhubiria. Hilo lizingatiwe. Kwa hiyo kwa mfano unapoenda Usukumani, nasema Usukumani kwa sababu ni mazingira ambayo kwa sehemu kubwa nimekulia. Swala la mavazi linatakiwa kuzingatiwa sana. Na kwa mfano kuna kasha, yani acha tu makanisani au wapi. Kwenye tu jamii zetu hizi hizi, achilia mbali na watu waliokoka. Kuna swala la kuvaa suruali kwa jinsia ya kike. Sawa? Kwenye kuvaa suruali kwa jinsia ya kike. Kuna familia zingine mtoto wa kike awe mama, awe binti, awe nani, kwenye muji marufuku kuvaa suruali. Achilia mbali na habari za kiimani. Sasa imagine umeenda kwenye jamii ambayo wana itikadi hizo. Alafu na wewe mtumishi wa Mungu umevaa suruali yako nzuri tu kabisa, tena suruali ya suti, si unazifahamu zile? Suruali nzuri, yani fresh ya suti nini safi, umetoshika suti kako kazuri, lakini hisho tu umevaa suruali. Hawatapokea. Yaani watakukataa mazima. Kwa hiyo ni swala la kuzingatia. Lakini pia isiwe ya, hata kama ni sketi isiwe ya kudenya. Sema ya kudenya. Inaweza kuwa ni sketi lakini ya kudenya. Sasa pia watu hawatapokea kwa sababu tumevaa nguo ya kwa nini? Ya kudenya. Na vitu vingine vyote. Na hata mipasuo. Mipasuo mimi ninajua ni kwa ajili ya kuachia kutembea, sio? Kwa hiyo ni mpasuo wa kutembelea, sio wa kushtua. Kuna mipasuo ya kushtua watu. Mtu akiangalia mtu. Kwa hiyo mzee haya. Nisha kuzungumza siku moja nilihubiri vizuri sana hapa nakumbuka. Siku YouTube kweli ile si sana. Kwa bado sijaanza kuhubiri. Nakumbuka kama nilipokea tena kwenye kipindi kubwa. Haya, hapa kwenye mavazi imestaa.
Mwalimu samahani, hapo kwenye mavazi kwa mwanamume, nakuta kuna mwanamume hapa anapanda madhabahuni, ana jinzi yake mpya kali na t-shirt.
Sawa. Sawa.
Ruksa.
Ehe. Kwa mazingira ya kijijini, mzee kiongozi, jinsi zako baba, nenda nazo kwenye site. Ehe. Alafu ukialikwa kama umepangwa kuhubiri, tafuta zile bwaga bwaga zile, zile bwaga. Naweza kutupia hizo. Yaani vazi tu la jinsi. Jinsi kama jinsi. Haijalishi ni bwaga, haijalishi ni namna gani. Ili bado tu ni jinsi. Kwa mazingira ya kijijini, bwana, ni kasoro kubwa. Ni kasoro kubwa. Lakini kwa mazingira ya mjini, mbona fresh tu. Wewe piga jinsi yako, t-shirt jini safi. Wala hamna shida, tupia na kichini chako hapa, safi, wala hamna shida. Pesa tena. Yaani hata kule wanamshusha kabisa na watu kuvumilia. Na kada nini? Kwa hiyo unauliza swali karibu.
Mimi hapa nina swali kidogo. Unakuta mtumishi amepanda madhabahuni kuhubiri, hajavaa socks kwenye kiatu, afu suruali ni fupi, haijafika huku, ni fupi. Huyo inakuwaje?
Yaani ametupia, amevaa njiwa. Ndio.
Mm.
Sasa hapo iko hivi. Kuna fasheni ya uvaaji. Sawa? Kuna fasheni ya uvaaji ambavyo unakuta kiatu ndani kinakuwa na soksi lakini fupi. Haipandi juu, inakomea level ya kiatu. Alafu na suruali inanyanyuka kidogo. Sasa hiyo ni fasheni. Na hiyo fasheni kama unaivaa ivalie mazingira ya mjini. Tafadhali usipeleke mjini kwetu. Tunaelewana? Kwa hiyo kama mazingira unayohubiria mavazi kama hayo yanahesabika ni mavazi ya kawaida au ni staha vaa. Na kuna suti kabisa zenye staili hiyo. Lakini kwa mazingira ya kijijini Hiyo haikubaliki. Sawa Bwana Yusufu?
Na zipu.
Zipu, zipu hamna.
Watu wanaweka zipu.
Sasa maana kuweka zipu, maana ni nguo ambayo imebana kiasi kwamba kuivua huwezi ukaivua kwa kuivuta. Lazima ufungue. Kama zile za wamama unakuta na zipu. Si huku mara sijui. Sasa ile ya zipu maana yake imebana, haiwezi kuvulia kawaida. Hiyo marufuku. Hata ukija nayo hapa upande nayo. Kwa hiyo yenye zipu hapana. Yenye zipu labda kama ni kuchezea au namna gani na nini huko, wewe chezea. Ila kwenye kuhubiri
Yaya.
sawa. Kwa hiyo yani hapo hatuwezi tukadadavua tukayamaliza. Bali tu tuichukulie kwamba ni mavazi yenye staha. Haleluya. Haya, wacha tumalizie hili kipengele kusudi kipindi kinachokuja tuingie kwenye practical kabisa. Kuna mambo mawili ya mwisho kumalizia hapa. Jambo la nane, uwe mwenye kujiamini. Kwa nini? Uwe mwenye kujiamini. Uwe mwenye confidence. Uwe mwenye makomfort. Mama Rose, uwe mwenye kujiamini. Mhubiri unapopanda madhabahuni halafu unaonekana kutojiamini. Bwana, yani tayari kile ambacho ulicho nacho watu watakibeza kwa sababu wao mwenyewe tayari wameshakubeza. Na ishara mojawapo ya mtu kutojiamini ni kutetemeka. Kwa nini? Kutetemeka. Kutetemeka. Kuna watu kutetemeka kama ameshikilia utakuta na au kama ni karatasi. Kuna mama alisomaga, ni mama walikuwa ni nini? Walisoma si kwa ni risala, si kwa ni nini? Ilikuwa hivi. Ilikuwa na mama nafikiri kwenye leo. Wakati wanasema si kwa ni risala au ni ile ni nini? Shairi. Lakini kwa kusoma shairi nafikiri. Kuna mama alikuwa ameshika karatasi zile. Nikatamani niende niwasaidie kuzishikilia. Maana anajua kuzisoma sasa. Ngoja niwaambie, hapa mlipo sawa? Si umekaa hapo? Umekaa vizuri kabisa. Hauna pressure. Umefurahi yani sawa. Yaani nikikwambia njoo hapa. Hata jitambulishe tu. Eh bwana we. Umeingia kwenye ulimwengu mwingine. Unaona? Kwa hiyo unapoambiwa kusimama huku, mzee. Wewe usimuone kile ndio akifika hapa. Lakini yeye najua tu kabisa akienda mahali fulani. Hata kama hajihamarani lakini ndani kuna vibration huko kinatikisika. Sasa hapo wacha nikufundishe kitu kimoja hapo kwenye kujiamini. Kwenye kujiamini, hata kama hujiamini, usionyeshe kutojiamini. Hata kama unatetemeka, usionyeshe kutetemeka. Na kama umeshikilia kitu unaona kitakuumbua, tafadhali kama ni karatasi, hebu iweke kando. Lakini pia katika kutafuta ile confidence, tumia viungo vya mwili. Na viungo vya mwili unavitumiaje? Kwa mfano mikono, tumia mikono. Sawa? Sasa unaitumiaje? Tumia mikono, sawa? Tumia mikono. Tumia mikono. Lakini pia fanya movement. Movement kwa kumove, kwa kutembea tembea. Hiyo inakusaidia kujenga nini? Kujenga confidence. Sawa? Lakini pia unapohubiri kwenye hapa hapo kwenye kujiamini hapa, watazame watu, wafesi watu. Sawa? Wakodolee. Wakodolee. Sawa? Wakodolee.
Sasa kuna watu wengine yaani kuwakodolea watu hivi mtihani. Unakuta anapiga tu hizi za hapa, na mshika na mic yake hapa, anavuka upande mwingi sana. Kumbe tuangalia watu wanaona so. Sasa ngoja nikufundishe trick moja. Sawa? Nikufundishe trick moja. Na hiyo trick ya kuwatazama watu bila kuona aibu. Watu watazame, kwa mfano hapa nani akuonea aibu hapa nani? Bado simuoni sasa. Hebu ngoja jaribu kwa zoom. Kwa zoom kwa kamera inakuwa. Sasa kwa mfano hapa mchungaji, sawa? Mchungaji hivi. Hapa tunaona kutazama. Tunaona kutazama. Nimekodolea jicho. Lakini mimi hapa sikuangalii. Hivi unajua sikuangalie eti? Eh? Yaani hapa sikuangalii. Au kiongozi wetu hapa. Kwa mfano hapa hivi. Hapa hivi. Usione bila kuangalia. Usione kuangalia. Mimi sikuangalii. Hey, mimi naangalia huku. Angalia wapi? Angalia huku juu. Yeye ataona unamwangalia, lakini wewe humwangalii. Unaangalia wapi? Kwa sababu ukimwangalia kwenye macho, macho yakikutana ndio inakuletea shida. Akikuangalia unaona. Sasa ukimwangalia mikutano akopesha. Unakopesha. Unakopesha, utakuwa kazi ya Mungu. Na ndio maana unakuta mtu umejiandaa, una material kama yote, bila ukipanda tu yameelekea wapi? Kwenye hofu. Sasa ili kusudi kujengee, fanya movement, lakini pia tumia ishara za mikono, lakini pia kama watu unawaonea aibu kuangalia machoni kama hivi hapo, mimi nimekuangalia hapa. Kodo, kodo, kodo. Kwa hiyo kama unaona aibu kuangalia watu, tazama wapi? Tazama sawa, lakini usitazame chini. Sawa? Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia sana. Haya. Sasa lakini pia sambamba na hayo, kama ambavyo nimesema, pia jitahidi kufanya movement unapokuwa mbele za watu. Otherwise, labda kama unasoma Biblia labda hivi. Unaweza kuwa unasoma, kama unasoma tulia, soma. Ukimaliza ukiwa unaeleza, fanya move. Sawa? Fanya move. Usiwe kama unasoma taarifa ya habari wa BBC. Hata BBC na wenyewe waga wana shake shake kidogo. Sio wewe unatuhubiria umeganda hapa mwanzo mwisho dakika 30 umetulia hapa hapa. Mpaka viungo sasa, mpaka mwili na wenyewe umechoka. Umeganda umeng'ang'ania mimbari. Hapana. Hebu fanya movement. Itakuongezea confidence, mambo yataenda burudani. Tumalizane kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho ambacho ni cha 9, unapopanda madhabahuni uwe na vitu hivi
viwili,
hata kama hautavitumia uwe na vitu hivi. Cha kwanza, uwe na notebook. Inaweza ikawa ni notebook au daftari, lakini pia iwe notebook au daftari lenye muonekano wa heshima. Sasa unaona, si unaona kaunta yangu eh? Unaona kaunta yangu eh? Jamani, la heshima sio la heshima. Nimestahili kupanda nalo madhabahuni vizuri. Lakini usitupandie madhabahuni una vidaftari vile vya zahanati. Hiki afadhali, hiki afadhali. Kwa hapa hapa wewe unaotumudu hapa, hapa sawa, wewe panda hapo tu. Lakini sasa ukienda mahali pengine usipande na hapa mzee kiongozi, sawa? Tafuta kingine. Sasa kuna vile vya 200, kuna vile zahanati vile unajua. Usipande madhabahuni na kale ka 200 kama yako zahanati.
Tafadhali, kama unapanda madhabahuni, angalau anza na kaunta. Ehe, hapo hapo jifunzie huko huko, tulia huko kwa raha zako. Hiyo kama kuhubiri, tafadhali usipande nako hapa. Haya, na kama ikitokea dharura umepanda nako, kafiche kwenye Biblia tusikaone. Pengine hapo umeshtukiza hujajiandaa, sawa, lakini tusikaone. Kama unaandika kwa wewe jiandikie, sawa. Lakini unapopanda madhabahuni, hakikisha unapanda na kitu cha kuandikia kumbukumbu. Na kuna diary fulani nzuri, kwa mfano kama ile ya baba nani, ya baba Deo ile, si mnaifahamu?
Mm. Mm.
Au ya mchungaji ile, si mnaifahamu?
Mm. Mm.
Yaani nzuri. Kwa hiyo wewe unapoitwa mahali, hata kama hauna bwana, kainunue. Sawa? Kainunue. Na unapopanda hakikisha inaonekana, usiifiche. Ndio unajitafutia sasa makovu hapo. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, hakikisha unapanda madhabahuni na nini?
Biblia.
Na Biblia. Kwa hiyo unapotoka huku nyuma, kama pengine hapo unategemea taratibu za mahali, pengine mhubiri kuna mahali pengine unakaa kule mbele na mchungaji na viongozi wengine, au kama huku kwetu na kaa zetu huku kama kawaida. Unapotoka hapa, zile step za kwenda pale madhabahuni kuna credit za kutosha. Unatokaje huku? Umetoka na kidaftari cha 200 na Biblia iliyochanika haina majarada, inapeperuka hivi, tayari watu wameshakukataa. Unaona huyu naye huyu wamemtoa wapi maskini wa Mungu. Sasa imagine mtumishi anatoka madhabahu, anatoka huku nyuma anapanda, alafu kwenda kufundisha. Na ndio maana umeshaona hapa taratibu za hapa zilivyo. Hata kama sasa hivi hapa nikishamaliza, nimekaa hapa, wakati wa kusimama hapa kuna mtu atakuja kunialika kusimama, si mnaonaga?
Mm.
Mnaonaga?
Mm.
Na anayesimama kunialika anaweza kama mchungaji, mama mchungaji, mzee kiongozi, sio shemasi.
Na vitu vyako wanakubebea.
Na vitu wanaweza kubeba, lakini kwa mimi binafsi
Mm. Mm.
naelewa vizuri.
Mm.
Ni kwa nini? Kwa nini mchungaji au mama mchungaji au mzee kiongozi ndio aje na yaani hata kama anayehubiri siku hiyo ni Yusufu, atakayekuja kumuita hapa ni mchungaji wa mchungaji au mzee kiongozi. Hata kuja Kasere kumuita Yusufu kwa ni mhubiri. Kwa nini? Hapo inatengenezwa saikolojia ya watu wanaosikiliza kujichukulia lile jambo linalofuatia kwa uzito. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yusufu na yeye tunamwalika, anakuja na kidaftari cha kuendea kliniki. Mchungaji amesimama hapo kualika, unasimama na kidaftari cha kuendea kliniki. Hizo zitakuwa ni tuja.
Kile kinotebook chake kile.
Hicho hakifai. Hicho andikia huko huko tu. Hicho hapana. Sasa lakini pia kuwe na step au movement. Kwa mfano kama umekaa huku, sawa? Usiwe na haraka ya kurukia hapo. Sawa? Take time, take time. Makofi mengi kwa Bwana wakati mtumishi wa Mungu anapopanda madhabahuni. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaona kuna kitu kinatengenezwa kwenye mind za watu. Sasa wewe ambao kutengeneza mazingira ya watu kuwapatia uzito wa ujumbe unaokuja mbele yao, na wewe usiwaangushe na kuja na vitu vya ronya ronya. Unaelewana? Kwa hiyo hata kama unatumia Biblia kwenye simu kwa sababu ni nyepesi kufungua kwa haraka, lakini pia panda na nini, hata kama hautaitumia, na hata kama vitu vinavyohubiri umevimeza hapa au maandiko kwenye karatasi kwa fasta fasta umeviweka kwenye mahali karibu, lakini kuwa na daftari linaloonekana kwa ajili ya kuwatengenezea serious watu ambao wanakusikiliza.
Mm. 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 Mm.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mpaka kufika hapo tunaweka Koma au nukta kwa habari ya theory. Then tunaanza kuingia kwenye practical. Kwa maana hiyo sasa, Ijumatano ijayo andaa somo la kutuhubiria mahali hapa, na somo lako liwe na wastani angalau nusu saa, kwa kufuata ule mtiririko na vipengele ambavyo tumezungumza. Kwenye muonekano hatutajaji sana kwa sababu hatutajaji sana, lakini sasa
Wakavunja makabati.
maana wengine mnaweza mkauliza na umezeni huko, wewe leo Jumatano unapendeza hivyo unaenda wapi? Kwa Jumatano nyingine. Kwa hiyo ila hatutajaji sana, lakini vile vitu vingine tutaviconsider. Na kila point ambayo nimeelekeza itakuwa na maksi zake. Kwa hiyo kwa hapo tutakuwa na mtihani ambacho tutakifanya Jumatano hapa, utakuwa ni mtihani wa practical. Sawa? Utakuwa ni mtihani wa nini?
Practical.
Mtihani wa practical, ambapo tunaanza kuingia kwenye utendaji na kutakuwa na maksi zake. Kila mmoja atatoka na maksi zake kwenye practical alifanya, amepata asilimia ngapi. Kwa hiyo hata kwenye muonekano penyewe sasa usijie na zile za machungani, mzee kiongozi, na usijie na zile za kwenye maduka za kutabela na kuvuruga. Haleluya.
Amen.
Mambo ni mazuri, mambo ni mengi, Zulfa na imani hautakosa, na kila mmoja ambaye yuko hapa. Ndio sasa tunaanza kuingia kwenye somo lenyewe. Amina.
Amen.
Natamani wahubiri sura ambazo tumezizoea hapa ndani zianze kubadilika, lakini hazitabadilika kihivi. Mpaka kweli tumeona hizo mpya zina sifa ya kukizi kufiti hapa. Haleluya.
Amen.
Basi na nikaribishe Zulfa aombe kwa ajili ya kufunga kipindi hiki tunapoingia kwenye kipindi kingine. Karibu Zulfa.
Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante Bwana, asante kwa kipindi hiki kilichopita. Bwana, tunakutukuza wewe na kukuinua Bwana. Tunasema asante mbele zako, tunasema asante kwa sababu wewe ni Bwana unayeweza na unayetuinua. Baba, ukakuinua tena mara ya pili, ukakuinua tena mara ya pili, anapoenda kusimama Baba, akanene maneno yako sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.